Bila shaka karibu kwenye taarifa hizi za KTN leo usiku huu. Jina langu ni Suleiman Yeri na mwenzangu ishara ni Angel Lois. Tuanze na hili. Seneta wa Nandi Samson Cherargei amewasilisha hoja bungeni kusimamisha mafao ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kwenye hoja hiyo, Cherargei analitaka bunge la Seneti kusitisha marupurupu ya ustaafu wa Uhuru Kenyatta kwa misingi kwamba amekiuka sheria kwa kuendelea kushikilia nafasi kama kinara wa chama cha Jubilee. Lakini je, bunge lina mamlaka kusitisha mafao hayo bila kupitia mkondo wa kubadilisha sheria hiyo ya mafao ya rais mstaafu? Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Kwa muda sasa, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amekuwa kama kijisababu cha masaibu yanayoiandama serikali ya Kenya Kwanza, akituhumiwa kuipiga vita serikali ya Rais William Ruto. Hatua hiyo imearifu msukumo wa kusitisha mafao yake ya kustaafu kwenye mpango unaosukumwa na seneta wa Nandi Samson Cherargei.
Former President Uhuru Kenyatta is still enjoying retirement benefits while still actively in politics. In fact, if you go to register our political parties, he is still the party leader of Moribund Jubilee Party.
Lakini je, bunge linaweza kusitisha mafao ya rais mstaafu bila kupitia mahakama au kubadilisha sheria iliyopitishwa na kutoa mwongozo wa jinsi ya kulipa pesa zake za uzeeni?
The only way that Parliament can do that is to rethink or relook at the entire law, see how it can be done in as far as amendments are concerned. It cannot just, a National Assembly or the Senate cannot just reappear and tell us that in unison that they are taking away the benefits of President Uhuru under this law, because it is the courts of law, the High Court, that is the guardian of our good laws and the Constitution.
Wandani wa serikali wanashikilia msimamo kwamba rais mstaafu Uhuru Kenyatta amekiuka kifungu cha 6 cha sheria kuhusu mafao ya rais mstaafu inayoelekeza kuwa hapaswi kushikilia nafasi ya uongozi kwa chama cha siasa kwa muda wa zaidi ya miezi 6 baada ya kuondoka afisini. Sheria hiyo hata hivyo imeibua hoja kinzani kutoka kwa mawakili.
Whatever rights that have been given to Uhuru Muigai Kenyatta by the Bill of Rights cannot be taken away by the Retirement Benefits Act of the President. So any right that the Retirement Benefit Act would take away from the President would be deemed to have been done unconstitutionally to the extent of that contradiction. So therefore,
Section 6 is not trying to take away a constitutional right. Rather, it's a supplement just to ensure that an office of that of a retired president shall not participate actively in specific political overtures to an extent that you're going to have a conflict between a retired president and a sitting president.
Wakati baadhi ya washikadau serikalini wakitishia kusitisha mafao kwa Uhuru Kenyatta, wakuu wa chama cha Jubilee wamedokeza kuwa serikali ya Rais William Ruto haijakuwa ikimlipa kikamilifu pesa zake baada ya kustaafu.
When the president can't even be given very basic benefits that he deserves, it's just that he's a gentleman. He doesn't want to make issues about it. And then he's focusing on going on with his life. I think it's upon the conscience of those who are in leadership to respond to that question. Next.
Baadhi ya malimbikizi ya rais mstaafu ni pamoja na shilingi milioni 1.3 kila mwezi ya malipo ya uzeeni, marupurupu ya nyumba, matumizi nyumbani kama vile kulipa stima na maji, marupurupu ya kujiburudisha, magari mawili na mengine mawili aina ya four wheel. Aidha, rais mstaafu anapaswa kuajiriwa wafanyakazi 30. Madai ya mafao kutelekezwa na serikali si geni. Mwaka 2024, msemaji wa Rais Uhuru Kenyatta Kanze Dena alijitokeza akisema kuwa serikali imechelea kutekeleza wajibu wake kisheria.
The financial year 2023-2024 that ends in a few weeks, the budget allocation for this office was 503 million shillings. The year is ending without the office having any access to this allocation.
Jeff Kirui, KTN.
Swali wengi watajiuliza, huyu Samson Cherargei